Simamishe Ruangwa kwa mara ya kwanza. Back to back, back to back. Tunawapa TBT, tunawapa unyama wa sasa. Here we go. Nikiwa na mfalme ndani ya Ruangwa, mwenye mji wake Ruangwa kaikamata hapa, anaifanya anavyotaka. Tukaisimamishe Ruangwa kwa mara ya kwanza. Back to back, back to back. Tunawapa TBT, tunawapa unyama wa sasa. Here we go. Nikiwa na mfalme ndani ya Ruangwa, mwenye mji wake Ruangwa kaikamata hapa, anaifanya anavyotaka. Bado nipo nawaonyesha historia ya uwekezaji hapa Ruangwa. Umeona? Kuna sehemu zimewekezwa alafu watu bado hawajajua uwekezaji ukoje. Ngoja nitangulie cameraman, ngoja nitangulie ili uenjoy. Unajua watu wengi wamekuwa wakiwekeza sehemu, lakini je, sehemu wanazowekeza zina tija? Sasa mimi nakuleta kwenye tija, sehemu ambao uwekezaji umefanywa. Hii ni hoteli wanasema Ruangwa Pride. Ruangwa Pride. Hii ni sehemu ambayo wamewekeza, na hapa tunakwenda kwenye chumba ambacho kipo maporini. Yaani kuna vyumba vipo huku kwenye hoteli, lakini kuna chumba kipo maporini kabisa, kimefichwa. Chumba kimefichwa, kipo maporini. Na kwa nini wamekiweka maporini? Unajua kuna wale watu ambao wanapenda privacy, kuna sisi tunaopenda privacy, sawa? Sasa zile privacy zetu utazipata vipi? Zile privacy unazipata ukipata chumba ambacho kimejificha, na huku nawapeleka kwenye chumba ambacho kimejificha, kipo kwenye mapori. Waonyeshe msitu kwanza, waonyeshe msitu, waonyeshe msitu. Umeona msitu huo? Ni msitu, yani chumba kipo kwenye msitu mkubwa. Umekiona nyuma yangu hicho chumba kipo kwenye msitu. Ehe, chumba kipo kwenye msitu, na huku ndio kwenye msitu wenyewe. Wanasema huu ndio uwekezaji tulikuwa tunautaka. Yaani unawekeza kitu alafu kitu kinalipa. Tazama hicho. Umeona chumba hiki, chumba kipo huku. Wewe naomba ufunguo. Lete ufunguo haraka. Hebu kalete. Umeona bwana, hiki ndio chumba ambacho kipo maporini. Yaani unakuja hapa Ruangwa Pride, unachagua chumba kama hichi, unapumzika zako hapa, unalala, haukutani na mtu, hauonani na mtu, ni wewe mwenyewe tupo. Unacheza tuna wanyama, unakuwa na ndizi zako, unawapa ndizi wanyama, utakutana na ngedere nini, unawapa hapa ndizi. Nawakumbusha tu, hii hoteli inapatikana Ruangwa. Mimi mwenyewe nilipofika hapa sikutegemea kama kitu kama hichi kinaweza kupatikana Ruangwa. Unakikuta Ruangwa kimekaa kimetulia. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa na ukaondoka mtu asijue kama uko Ruangwa. Ukamwambia niko Mozambique akakubali, ukamwambia niko Johannesburg akakubali. Kwa nini? Kwa namna uwekezaji uliofanywa. Waonyeshe njia yake kwanza hiyo. Umeona hiyo njia hiyo? Hiyo ndio njia ya kutoka kule ulipokuwa, ni kilomita kama 5 hivi. Unatembea kilomita 5 ndio unakuja kukutana na chumba hichi. Naonyesha kichumba hichi. Sasa hapa nasubiri ufunguo, ukija ufunguo niweze kuingia ndani. Yaani hapa nasubiri ufunguo uje niingie ndani. Nawakumbusha tu, hii hoteli ya nyota 12 inapatikana hapa Ruangwa. Ruangwa Pride. Inawezekana. Asante sana.